Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe tena kwenye ibada yetu ya Morning Glory siku ya Ijumaa, siku ya leo, ambao kwa neema ya Mungu tunakwenda kuhitimisha siku yetu ile ya wiki nzima ambayo tulikuwa nayo ikizungumza kwa habari ya Bwana juu ya ubora, Mungu ambaye yuko juu ya ubora wa vitu vyote. Na andiko letu ambalo lilikuwa kubwa kabisa tulikuwa tunakwenda nalo ni lile la Yohana, ile Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza hadi ule wa 11. Lakini pia nimshukuru Mungu sana sana kwa kunipa kibali kuweza kuhudumu au kutembea na wewe katika safari hii ya imani tulionayo hapa duniani tukiwa wote pamoja. Lakini pia kipekee ni mshukuru mchungaji wangu, mchungaji Dr. Ruma Nkone, pamoja na mama yangu Pastor Joyce Nkone kwa kunipa kibali cha kuweza kusimama kuwa mtumishi pamoja nao katika juma hili katika madhabahu hii ya Bwana hapa VCCT. Na kwa kweli nimemwona Mungu akiniinua kupitia maombi, kupitia wiki nzima hii, imani yangu imeinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutakwenda kuangalia tunapohitimisha juma letu hili, tutakwenda kusoma maandiko halafu nitakupa title ya ujumbe wetu katika siku ya leo. Nitasoma kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 2 taanza na mstari wa kwanza. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipotindika, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha. Kila mmoja lapata kadri ya unzio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkapeleke mkuu wa meza. Wakapeleka, naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji aliyoyapata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioteka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakisha kunywa sana ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu alifanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninasema asante Bwana kwa asubuhi ya leo. Libarikiwe liinuliwe jina lako. Tunapomaliza juma hili na Bwana, tunakushukuru kwa sababu ni mwezi wa imani na miujiza. Miujiza inakwenda kutokea, mambo makubwa yanakwenda kutokea, na we Mungu mkuu utakwenda kuthibitisha ya kuwa wewe ni Mungu, kwa sababu yote yanatokea ni kwa utukufu wako Bwana. Asubuhi ya leo najikabidhi mikononi mwako, nikiita uwepo wako, nikiita nguvu zako Baba, lithibitishe neno hili ambalo tunakwenda kujifunza siku ya leo. Tunapomaliza juma, tukawa na mwisho mzuri wa juma letu. Ni katika jina lako Kristo Yesu Kristo, muumba mbingu na nchi, naomba unitumie kama chombo tu dhaifu, ili wewe Bwana utukuzwe katika chombo hicho kilicho dhaifu. Jina lako Kristo libarikiwe. Naomba nikishukuru kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Leo tutajifunza kwa habari ya kuwa na hakika ya maneno tunayosema baada ya kuwa vitu vya kiimani vimetokea, au hakika ya semi zetu, hakika ya ndimi zetu, hakika ya matamshi yale ambayo tunayasema Wakati tumeshamwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimejisikia moyoni mwangu nizungumze hili kwa sababu na tushirikishane jambo hili kwa sababu ni mara nyingi kama mwanadamu unapokuwa umeomba lakini umetoka kwenye ile hali ya mazingira ambayo yalikuwa yanakutanabaisha, yalikuwa yanakuchanganya, unaingia kwenye mazingira ambayo sasa ya maombi. Unaomba unakuwa na imani, unaomba unakuwa ukimwamini Mungu, na mara tu baada ya kutoka pale unaanza kusema hiki kitu hakiwezekani. Ni maneno unatamka. Kumbuka ulitengeneza katika neno kwamba jambo hilo litokee, na katika ulimwengu wa roho likafanyika formation yake, likaanza kutokea. Lakini sasa umetoka unasema jambo hili haliwezekani. Ninakuombea siku ya leo tunapopita kwenye somo hili, Bwana tufundishe kusimama pamoja na yale ambayo tunayaamini na ambayo tumeyaombea. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakwenda kusoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ile ya 27. Tuangalie hapa. Hapa tuangalie sura ya 27, nianze na mstari wa 21. Matendo ya Mitume sura ya 27 mstari wa 21 na kuendelea hadi ule wa 26. Nasoma kama ilivyoandikwa katika jina la Yesu Kristo. Na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi na kutokung'oa nanga huko Krete na kupata madhara haya na hasara hii. Mstari wa 22. Sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwenu itakayopotea, ila merikebu tu. Kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake naye ndiye nimwabuduye, alisimama karibu nami akaniambia, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari. Tena tazama, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nawe. Basi wanaume changamkeni, kwa sababu namwamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama alivyoniambia. Lakini hatuna budi kupelewa katika kisiwa kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie huo mstari huu wa 21, wa 25 anasema, basi wanaume changamkeni, kwa sababu namwamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama nilivyoambiwa. Wanaume changamkeni, mwamini changamka, Mkristo changamka. Uchangamke kwa sababu unamwamini Mungu, yatakuwa kama vile ambavyo Mungu alikutokea na kusema. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu Paulo alikuwa tayari ameshawapa onyo kwamba sasa tusing'oe nanga, lakini wao kwa sababu kipindi kile Paulo ndo ameingia katika namna ambayo alikuwa kwanza ni namna ambayo sio ya kawaida, wakaona twende tuwahi, twende safari yetu tuanze, hatuwezi kusubiri, huyu ni mtu tu wa kawaida na tuna maonahodha wazuri na chombo chetu ni imara. Akaambia hapa tusiondoke, lakini wao wakalazimisha. Na walipoanza safari ya kuelekea kule kutaka kwenda, mwisho wa siku chombo kikaanza kudondoka, kikaanza kuzama, wimbi kubwa likatokea, na hata hapo wakaanza sasa kuogopa. Malaika wa Bwana akamtokea Paulo akasema, Paulo usiogope, wewe niko pamoja nami. Na Paulo akawa confident enough to share the testimony what Mungu amemuonyesha usiku ule. Alisimama kwa ujasiri akasema, wanaume msiogope, niliwaambia lakini hamkusikia. Lakini sasa hamtapata shida, na nyie tutapoteza tu chombo, lakini hakuna nafsi hata moja itakayopotea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zanguni, imani ni puzzle. Imani ni kitu ambacho mwingine hawezi kuelewa, mwingine hawezi kuelewa kirahisi, kwa sababu tunapozungumza imani tunazungumza juu ya ulimwengu mwingine, ulimwengu unaooperate katika vitu ambavyo havionekani, lakini unaoperate na ulimwengu ambao unaishi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema uwe na uhakika na ile ambayo unalisema, uliamini ile ambayo umelisema. Paulo akasema hivi, basi wanaume changamkeni, kwa sababu namwamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama nilivyoambiwa. Kama nilivyoambiwa. Paulo alikuwa ameshaambiwa usiku kwamba hutapotea na utapona na mtakuwa salama, isipokuwa tu merikebu itaharibika. Ngoja nikwambie ndugu zangu, hamna namna ambayo tunaweza tukakwepa, tunaweza tukasema kwamba haitawezekana. Hapana, wakati tumeshamwamini Mungu, na kama Mungu akisema amesema. Ulimwengu utakataa, jamii itakataa. Inakataa kwa sababu kilicho haramu kimefanywa kuwa halali, na kilicho haramu imani inakataa kwamba hiki sio chenyewe. Na kwa sababu wote wamekuwa ni kitu cha kawaida wanafanya, na iko hata mifano wanasema, mbona na mtumishi fulani, mbona na mlokole fulani, mbona na Mkristo fulani, mbona na ndugu fulani. Hiyo nayozungumza mimi, nazungumza imani iletayo matokeo, na ni imani ile ambayo kwenye kitabu hiki cha Yohana ile sura ya pili iliweza kubadilisha kwa neno lile, iliweza kubadilisha muujiza ule ukabadilisha maji kuwa divai. Sasa nikwambie kitu, hawa watumwa, hawa watumishi walipobeba yale maji kupeleka kwa mwenye meza, mkuu wa meza, bado yalikuwa hajabadilika. Ukisoma vizuri utaona yalikuwa bado hajabadilika kwa divai. Walichota maji kama maji, wakaanza kupeleka. Imagine unachota maji unampelekea mtu kwamba sasa naleta, yaani ni wakati wa kupeleka divai, wao wanapeleka maji. Walishaamini kwa neno ambalo waliambiwa, na walikuwa na uhakika na neno ambalo waliambiwa. Ndio maana nakwambia jioni, asubuhi ya leo, uliamini lile ambalo Mungu amekwambia. Uliamini, liamini tu litatokea. Liamini tu litatokea. Liamini litatokea. Kwa walichota maji kwenye lile barasa, wakapeleka mbele ya mkuu wa meza. Alipochukua kuyatest, ninaamini ndipo alipobadilika yakawa divai. Yakawa divai safi ambayo akasema, mbona hamkuleta mapema? Mbona hamjaleta mapema? Ndio maana nakwambia asubuhi ya leo, uwe na uhakika ambacho Mungu amekwambia kitatokea, kitatokea. Mungu atatenda, Mungu atafanya. Ninakuombea imani yako kwa yale ambayo unayaamini, yale ambayo unayaamini Bwana amesema na wewe, isiteteleke, isiteteleke. Bado wakati mwingine akasema kwamba angalieni, mtatupwa barazani, nanyi mtaweza mahala ambapo mtashitakiwa, lakini msiseme namna kinyume na jinsi ambavyo vilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna namna ya kufanya manuva lakini sisi tuweze kupata haki. Hapana. Wewe simama, amini Mungu amesema atakubariki. Tumekuwa tukiomba juma hili, tumeomba Bwana alete uwezeshaji, Mungu afanye kwa namna kama Mungu alivyo. Tumemwamini Mungu. Kwa wewe ambao ulikuwa unatafuta mtoto na wewe mtoto hujapata kwa kipindi kirefu, umeenda kwa daktari, umepewa dawa na umejitahidi kufuata masharti yote ya daktari ambaye tunamuita gynecologist, lakini haijatokea. Tumemwamini Mungu, itakwenda kutokea katika jina la Yesu kwenye kipindi hiki cha mwezi wa 11, na Bwana atafanya kwa ajili yake, atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ulionayo ni kunena kwa mimi tayari na mtoto, mimi tayari nina mtoto, ninapakata mtoto, na Bwana atakwenda kutenda. Na wewe ambaye ni mfanyabiashara, biashara ambayo unaona kabisa ina hali ambayo haieleweki, unasema hali hii inaeleweka, maana Bwana alisema nitakubariki uingiapo, nitakubariki utokapo, nitakubariki mjini, nitakubariki kijijini. Unasema ni Bwana amesema, maana Mungu amesema, amekwambia Mungu atanibariki mjini, atanibariki kijijini, atanibariki niingiapo, atanibariki nitokapo. Sina sababu ya kusema mimi sitaweza kufanikiwa. Kwa kinywa chako, chunga sana kinywa chako, uwe na uhakika wa kile ambacho Mungu amesema. Usije ukanalify, usije ukasema hili jambo haliwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa wakati mwingine tunaomba huku tunakanusha. Unaomba unakanusha. Unaomba unakanusha. Neno la Mungu linasema na aliye dhaifu aseme nina nguvu. Aliye dhaifu nasema nina nguvu. Wewe ambaye ni mgonjwa, wewe ambaye ni mgonjwa, mwezi huu wa imani na miujiza, mwamini Mungu kwenye miujiza wako. Mwamini Mungu kwenye miujiza wako. Ni kwa namna gani itatokea sio kazi yako kujua. You trust on the God. Mungu ambaye anafanya kazi bila kusaidiwa, bila kumsaidia. Huwezi kumsaidia Mungu, ila unamtumikia Mungu, unamtumikia Mungu, unaweza kumtii kwa mamlaka ya jina lake, na yeye huwa anaoperate. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine maisha yetu yanajaribu kujiconform with this world, kuwa sawa sawa na ulimwengu, ili tuweze kuoperate kwenye mfumo ambao unaendana na watu wengine. Uko mahala ambapo watu wote unaona kama wanafanikiwa kwa kufanya manuva, wanapambana wafanye manuva, na unaona kabisa wanajenga nyumba, wanafanya manuva, wananunua magari, wanafanya manuva, wanafanya vitu ambavyo ni vikubwa kabisa vinaonekana kwa macho. Unajaribu kujaribiwa ili useme hapa, wanatumia kama kaandiko, wanasema nisaidie nami nitakusaidia. Hiyo sio imani. Imani, you stand still with the word of God, unasimama imara na neno la Mungu, na Mungu anadhibitisha neno lake. Naposema hivyo simaanishi usifanye kazi. Biblia inasema na asiyefanya kazi na asile, ila mkono wa mwenye bidii utatawala. Mkono wa mwenye bidii utatawala. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asifiwe sana. Ninakuombea tunapomaliza juma hili, Bwana ahusike kwenye maisha yako. Mungu ahusike kwenye ukoo wako. Yesu Kristo aingilie kati na kushika ulimi wako. Usije ukasema kwamba jambo hili haliwezekani, mambo haya hayawezekani. Mwamini Kristo atatenda. Ninakuombea, unamwamini Mungu ambaye ni mkuu wa ubora wa vyote vinavyotokea, na Mungu atakwenda kutenda, na Mungu atakwenda kufanya, na Mungu ataonekana kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea Bwana atende, Mungu na afanye sawa sawa na neno lake. Nachozungumza ni kwamba uwe na uhakika kile ambacho Mungu amesema kitatokea. Nakwambia jenga imani ya uhakika kwamba Mungu alichosema kitatokea. Ukisoma Paulo hapa alikuwa na uhakika na kile ambacho Bwana alimwambia. Nirudi tena kusoma huu mstari uweze kuona vizuri. Ile Matendo 27:25 anasema, basi wanaume changamkeni, kwa sababu namwamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama nilivyoambiwa. Anamwamini Mungu yatakuwa kama alivyoambiwa, kwa sababu anamwamini Mungu. Ni Mungu sio wa kigeugeu, ni Mungu anayetenda. Mwezi wa 11, imani na miujiza ni sehemu yako. Mwezi wa 11, imani na miujiza ni sehemu yako. Ni vizuri utembee na nguvu ya madhabahu, utembee na nguvu ya neno la madhabahu katika mwezi huu wa Novemba. Bwana anakwenda kukushangaza. Ninakuombea Mungu aonekane kwenye biashara zako. Ninakuombea Mungu aonekane kwa watoto wako. Ninakuombea Mungu aonekane kwenye ndoa yako. Ninakuombea Mungu aonekane ofisini kwako. Wakati mwingine Bwana aonekani hadi kwenye taaluma yako, kwa sababu Bwana ametupa taaluma, lakini tunakuwa skilled more than enough. Tunafanya zaidi ya elimu tulizonazo, tunafanya zaidi ya kile ambacho tulichonacho. Ndio watu wasema Bwana ni mkuu wa ubora. Ukiwa wewe ni engineer, ukiwa wewe ni daktari, ikiwa wewe unafanya yote, wewe ni mfanyabiashara, utafanya zaidi ya kile ambacho mwingine angeweza kufanya, kwa sababu unamwamini Mungu aliye ni Mungu wa ubora, mkuu wa ubora, Bwana wa ubora. Ninakuombea katika jina la Yesu umalize juma hili salama, na neema ya Mungu ikufunike, uwezo wa Bwana ukufunike katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Baba, nakushukuru, ninasema asante kwa watu wako hawa. Mwezi huu wa imani na miujiza, hakika Mungu tunakuona. Mungu tunasema asante kwa sababu Bwana unakwenda kuthibitisha na kuonekana katika jina la Yesu. O rabasheke yente rabosi kayanta raboli ya maseke, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana, shika ndimi zetu, shika Bwana ndimi zetu zisiwe nyepesi kwenda kukanusha kile ambacho Mungu umesema nasi, umetuonyesha, nasi tutasimama kwa ujasiri kama Paulo alivyosimama kwenye merikebu akawaambia wanaume, changamkeni, Namwamini Mungu ambaye atafanya kama alivyonionyesha. Ndiposa asubuhi ya leo tunaomba Bwana ukatupe neema ya kuchangamka na kufanya kama ambavyo Mungu umetuonyesha katika jina la Yesu. Onekana kwenye biashara za mama huyo, onekana kwenye biashara ya baba huyu, onekana Bwana kwenye masomo, onekana Bwana kwenye malezi ya watoto, onekana Bwana kwenye ndoa, onekana Bwana kwenye upaji. Mungu mpaji wa yote, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa juma hili, tunajiacha mikononi mwako Kristo, kwa mamlaka ya jina lako, tukijikabidhi mbele zako Mfalme uliye mwaminifu na wa haki, katika jina lako Yesu Kristo, na nikiomba na kushukuru, amen. Amen. Karibu umtolee Mungu wako sadaka. Utaona akaunti inapita hapo chini kwa ajili ya kuweza kutoa sadaka yako. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo, amen.